Pongezi kwa kanisa letu kwa huduma hii ya uinjilishaji ambayo imetufikia katika mkoa wetu, lakini pia kwenye wilaya yetu ya Igunga. Mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Igunga niseme tunafarijika na tunafurahi sana. Father Mambo, tunakushukuru. Imekuwa ni zoezi la muda mrefu, tumeshirikiana kwa njia mbalimbali mpaka hatua ya leo umefikisha hapa. Tunasema itatusaidia sana. Sisi huko Wasukuma tunapenda sana kusikiliza redio, kwa hiyo na vile vipindi vyetu vingine, basi asubuhi tukiamka alfajiri mtuwekee tu tunatuma na salamu kwa wananzengo. Ndugu zangu Wanaigunga, hizi ni huduma ambazo zinatolewa na kanisa letu, Kanisa Katoliki, na ni sehemu ya kuhakikisha tunapata elimu na mafunzo mbalimbali yanayohusu kanisa, imani, lakini na dunia inapokwenda. Naamini tutafaidika sana. Tuendelee kuunga mkono kanisa letu, tuendelee kushikamana, na huu ni mwanzo. Naamini watafanya mambo mengi baadaye, watahitaji kuleta na television kwa maana ya TV, lakini sasa hatua ya kupata redio maana yake itatusaidia sana. Kwa hatua kubwa tulikuwa tuna upungufu mkubwa wa kupata matangazo na mmetokea kituo hapa hapa mjini, naamini kitatusaidia sana. Tutatufikishia salamu zetu kwa Mwadhama Askofu, Padri kati ya Askofu Mkuu, lakini pia na uongozi wote wa redio yetu ya Taa Bora FM na kanisa kwa ujumla katika mkoa wetu. Asanteni sana, nashukuru.
Protas Kardinali Pengo, askofu wetu mkuu wa jimbo, askofu msaidizi Josaphat Jackson Bududu na askofu mkuu mstaafu Paul Ruzoka na waandamizi wao. Na kwa namna ya pekee kati yetu Padre Thomas Dominic Mambo, mkurugenzi wa mawasiliano Jimbo Kuu Katoliki Tabora na mkurugenzi wa redio hii Taa Bora FM, redio ya jimbo.
Nafasi na zawadi hii ya chombo hiki cha uinjilishaji.
Napenda apokee shukrani zetu na kuzifikisha kwa wahusika kule jimboni kufikishia huduma hii. Amekuwa akija mara kwa mara katika parokia yetu. Kumbe alikuwa anaandaa kitu hiki kikubwa ambacho leo tunakishuhudia. Baba, tunakushukuru sana na karibu sana kati yetu. Redio imetufikia, Taa Bora itatuangazia kwa hakika.
Nafasi na zawadi hii ya chombo hiki cha uinjilishaji.
Asante sana kwa hayo yote. Mara baada ya neno hilo, nipende kutambua uwepo wa wageni ambao tumewaalika kwa namna ya pekee, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkurugenzi, Mheshimiwa mbunge na wale wadau wetu wa benki CRDB, NMB na TCB.
Kunipatia ambayo imeniwezesha kuleta huu mtambo mdogo katika parokia ya Igunga.
Nafasi na zawadi ya chombo hiki cha uinjilishaji
Nawashukuru sana wana Igunga. Pia kuna baadhi ya jumuiya wameshanichangia fedha, lakini cha ajabu nilikuwa nikiwashukuru kwa message, ni mmoja tu ndio alikuwa anajibu message yangu. Sasa wale wengine sio walifikiri ni tapeli au ni nini? Sio tapeli, nilikuwa namaliza chini naandika fr. Mambo T, maana yake Father Mambo Thomas, sio mkachanganya na Benedicto Mambo. Kumbe ni mimi namshukuru mwenyekiti wa jumuiya kwamba nimepata fedha kiasi fulani. Sasa nikutumia message ukanihamasia, najisikia vibaya, na mimi nina moyo wa kibinadamu. Kwa hiyo ninapowashukuru mwenyekiti wa jumuiya, please na nyie mrespond, si ndio? Nawashukuru sana, na kama alivyosema Father, redio yetu tunafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo baadaye tutaboresha. Na Mheshimiwa mbunge amesema Wasukuma wanapenda kusikiliza redio, lakini pia Wasukuma wanapenda kutumia salamu kwa njia ya kadi. Kumbe kadi zile tutaandaa kadi moja utauzia shilingi 1000, na katika ile kadi tutaorodhesha majina 10. Alafu hiyo kadi tutazisoma redioni. Kumbe kama ni Wanaigunga wapo wapi watasikia kwamba fulani labda Mwanawima au nani ametumia salamu. Basi tunaendelea kuwasiliana kwa mtindo huo. Baada ya kusema hayo, niwatambulishe wale wawakilishi wa redio Taa Bora.
Ni mwakilishi wa Radio Taa Bora FM ambaye nimekuja kuungana na familia ya Mungu parokia ya Igunga. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba ya Father Thomas Mambo ambaye amenileta hapa, nashukuru. Lakini pia kwa kifupi sana niwaeleze namna ambavyo vipindi vyetu jinsi vilivyo, tunaanza na kipindi gani mpaka tunamaliza kipindi gani. Tuna ratiba ya wiki nzima kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumapili. Kuna vipindi ambavyo vinaanza Jumatatu mpaka Ijumaa na kuna vipindi ambavyo vipo Jumamosi na Jumapili. Jumatatu tuna kipindi cha kwanza kabisa cha Amka na Taa Bora FM kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 4, na kinakuwa na taarifa za magazetini, kuna taarifa za matukio ambapo nategemea pia kupata ushirikiano kutoka huku wilaya.
Wilayani Igunga kwenye matukio yale ambayo yanaendelea. Kwa hiyo kuanzia saa 1 mpaka saa 2 tuna taarifa magazetini mpaka na taarifa za matukio, lakini kuanzia saa 2:45 tunakuwa na dondoo za michezo kwa wanamichezo, na saa 3 kamili tuna muhtasari wa habari, na kuanzia hapo saa 3:05 na kuendelea mpaka saa 4 tunakuwa na kipengele cha mjadala. Huwa tunakuwa na mada mbalimbali, wanakuja wataalamu mbalimbali kuzungumzia mambo mbalimbali. Kwa nategemea pia mtakuwa ni wadau wakubwa kusikiliza ili muendelee kuelimika. Siku hiyo pia Jumatatu kuanzia saa 4 mpaka saa 6 tuna kipindi cha Chaguo la Injili ambacho kinalenga hasa kuendeleza kazi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kuinjilisha. Kwa hiyo tuna hiki kipindi kina maudhui ambayo yanalenga wewe msikilizaji kupitia nyimbo unainjilishaje, kwa kuchagua nyimbo ambazo ni bora, unaona akisikiliza mtu fulani basi ataendelea kupata injili na kuinjilisha pia kwa pamoja. Kwa hiyo pale tutapata nafasi ya kutuma ujumbe mfupi pamoja na kupiga simu mkiomba nyimbo za Kikatoliki, nyimbo mbalimbali ambazo zina msemo na kumtaja Mungu Mwenyezi. Lakini kutokea kuanzia saa 6 mpaka saa 7 tuna kipindi ambacho kinaitwa Shiliwa. Nadhani Wasukuma tunafahamu ni muda sasa wa mahanjimate. Kwa hiyo hapo akina mama na akina baba wote ambao tunafahamu kupika, lakini kile kinakuongezea ujuzi na maarifa mengine ya ziada ambayo utatumia na kuifanya familia yako kuwa na afya bora. Kwa hiyo saa 7 mpaka saa 6 mpaka saa 7. Baada ya hapo, hiyo Jumatatu tunakuwa na muda mzuri wa kusikiliza burudani saa 8 kamili mpaka saa 10 tuna kipindi cha vijana, kipindi ambacho hata mtu mzima pia anasikiliza kwa sababu kinakuwa na mada. Kipindi kinaitwa Music Bamba. Hiki ni kwa ajili ya vijana. Baada ya hapo saa 10 kamili tunakuwa na taarifa ya habari ambayo pia ni lazima na ni muhimu kwa msikilizaji yoyote anasikiliza, kwa sababu kujua yanayoendelea duniani. Tukitoka hapo saa 11 mpaka saa 12 kamili tuna ujumbe wa Biblia, ambapo Jumatatu, Jumanne, Jumatano hiki kipindi kinakuwa tunaungana na Radio Maria. Tunasikiliza ujumbe wa Biblia kwa lengo la kuendelea kujifunza mambo mbalimbali. Jumanne, Jumatano mpaka Ijumaa, vipindi hivyo ambavyo nimetajia vinaenda kwa wiki nzima, isipokuwa ujumbe wa Biblia ni Jumatatu, Jumanne mpaka Jumatano. Jumatano tuna kipindi saa 7 mpaka saa 8 kinaitwa Mazingira Yetu, ambacho kinalenga zaidi kuendelea kuiweka salama mazingira yetu kwa ajili ya afya zetu. Kwa hiyo pia Wanaigunga wanakaribishwa kusikiliza kipindi hicho. Lakini Alhamisi kuanzia saa 7 mpaka saa 8 tuna kipindi cha dini cha ufahamu mwaka wa liturujia. Hapa tunakutana na Father Mziga ambaye anatufundisha mengi kuhusiana na mwaka wa liturujia. Lakini siku ya Ijumaa, siku ya Alhamisi hiyo hiyo saa 10:30 mpaka saa 12:30 pia tuna kipindi cha Taa ya Jamii. Hichi ni kipindi ambacho kinawakutanisha jamii mbalimbali kuzungumzia changamoto pamoja na kero ambazo zipo, lakini pia na mambo mengine ya kijamii. Hiki kipindi pia ni muhimu kusikiliza, na siku ya Ijumaa kuanzia saa 7 kuanzia saa 7 mpaka saa 8 kuna kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 12 tuna kipindi ni marudio ya kipindi cha Alhamisi cha liturujia cha mwaka wa liturujia. Kwa hiyo hapo tutakuwa marudio kwa wale ambao walikosa kusikiliza kipindi. Lakini usiku kwa siku ya Ijumaa kuanzia saa 2 kamili usiku mpaka saa 3 kuna kipindi cha hija cha hija ambacho ni kipindi ambacho tumemsikia Father pia amezungumzia kuhusiana na hija, lakini tulisikia matangazo pia kwa hija fucha. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho kinazungumzia hasa masuala ya hija na mambo mbalimbali ya Kikatoliki. Kwa hiyo kuanzia huo muda wa saa 2 mpaka saa 3 basi tunakaribisha kuungana kwa pamoja. Lakini baada ya taarifa ya habari ni kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumapili saa 10 kamili mchana jioni mpaka saa 10 mpaka jioni ile, lakini usiku pia saa 3 kamili usiku pia tunapata nafasi ya kusikiliza taarifa ya habari. Lakini kwa wiki nzima sasa kuna kipindi ambacho kinaenda usiku kila siku, ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili usiku. Kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 5 tuko tuna kipengele ndani ya kipindi hicho kinaitwa Burudani Yako. Tuna kipengele kinachohusu simulizi ambazo zimetungwa na Wanaotunga pamoja na waandishi wetu wanatunga simulizi ambazo zinaakisi moja kwa moja maisha yetu. Kwa hiyo kuna mikasa mbalimbali, wale wapenzi wa kusikiliza simulizi, basi mtapata nafasi ya kusikiliza simulizi na kutoa maoni yenu kwenye yale ambayo wenzetu wanapitia. Na baada ya kufika saa 5 kamili tunaanza sasa nafasi kubwa au nafasi nzuri, tumesikia kwa kuhitaji kutuma salamu. Tumia salamu, kwa hiyo tuma salamu yako kuanzia saa 5 mpaka saa 7, na unachagua na wimbo ambao unahitaji hao watu watumia salamu wanaburudika pamoja na ujumbe, unawatumia ujumbe gani? Kwa nadhani hicho kipindi kiko sawa. Lakini ni moja mpaka Jumamosi mpaka Jumapili. Siku za wikendi kuanzia saa 2 kamili, saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 4 tuna kipindi cha Afya Zone, kipindi ambacho kinatukutanisha na madaktari mbalimbali, wataalamu wa afya. Tunaelimika kupitia kipindi hicho kuhusu ni vitu gani ambavyo tukivifanya vinaweza vikaathiri afya zetu. Lakini baada ya hapo kuanzia saa 7, saa 4 mpaka saa 6 tuna kipindi cha kona ya watoto, Kids Corner. Ni kipindi kwa ajili ya watoto wetu kujifunza pamoja na kuungana na wanafunzi wengine ambao tunakuwa tunaenda kuzungumza nao shuleni. Na tukitoka hapo saa 7 mpaka saa 9 kamili asili tuna kipindi pia cha burudani cha vijana ambapo tunasikiliza nyimbo mbalimbali na vitu mbalimbali kuhusiana na muziki. Lakini tukianzia saa 9 alasiri mpaka saa 10 kamili tuna kipindi cha katekisi, na nadhani jana, siku ya jana, kuna wengine ambao walikuwa wanasikiliza wakati tunajaribu kuunganisha, walisikiliza kile kipindi ambapo tunaungana na mafrateli wa seminari ya Kipalapala. Kwa hiyo wanatufundisha mambo mbalimbali kuhusiana na katekisi. Kwa hiyo kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 10 tunaungana nao. Baada ya hapo taarifa ya habari saa 10. Tukitoka hapo tunarudi sasa kwenye jamii yetu kuzungumza na wazee ambao ni vijana wa miaka iliyopita. Tuna kipindi cha Ya Kale ni Dhahabu kinaanza saa 10:30 mpaka saa 12:30. Baada ya hapo basi tunaingia kwenye kipindi cha michezo ambacho nilikisahau kukitaja mwanzoni, ambacho kinaruka kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2:30 Jumatatu mpaka Jumamosi. Kwa hiyo baada ya hapo pia usiku tunaendelea saa 4 kama kawaida na burudani yangu ni kipindi ambacho tunatumia salamu. Jumapili asubuhi kukiwa na taarifa za misa, basi tunaanza saa 12 kulingana na sehemu tulipo. Tunarusha misa live kama tulivyofanya hapa, lakini baada ya hapo misa itaenda na tunarusha misa mbili kama tunavyofanya hapa. Tukifika ukomo, basi tuendelee na nyimbo za dini za Katoliki na vipindi vingine vitaendelea mpaka usiku tunavyoendelea. Lakini kuanzia saa 3:30 usiku mpaka saa 4 tunakuwa na tafakari. Tafakari ambayo tunatafakarishwa kulingana na neno la Mungu siku inasemaje. Baada ya hapo nadhani hiyo ni vipindi vingine ambavyo ni vya msingi na ni vya muhimu ambavyo tunawakaribisha kusikiliza kwa pamoja. Vingine tutaendelea kuwa tunapewa taarifa kama kuna ongezeko la vipindi. Asanteni.
Baba Paroko, Mheshimiwa Baba Mambo, Waheshimiwa mafrateli mliotufikia leo na ndugu zangu waumini, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tulichokisubiri kwa muda mrefu leo hatimaye kinaanza kufanya kazi. Kwa niaba ya waumini wa Igunga, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa kutuletea mawasiliano ambayo ndani yake waumini hawa watajifunza mambo ya kanisa letu. Tunaomba pia utufikishie salamu zetu kwa uongozi wa jimbo kwa kuliona hili na kutuletea mawasiliano ambayo yatatusaidia. Baada ya kusema hivyo, nitoe shukrani zangu za dhati kama ambavyo nimeshasema. Mwisho tu niombe waumini tusikilize redio yetu, tujifunze kupitia redio hii. Tumsifu Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Hayawi hayawi. Sawa, sisi kama ofisi ya mkuu wa wilaya tunashukuru kwa kupata redio yetu ya jimbo. Basi kama sisi Wakristo tunaomba tuweze kusapoti kwa namna yote, tuweze kusikiliza na kuambia watu wengine waendelee kusikiliza. Mimi sina mengi Father, ni hayo.
Karibu sana Father.
Asante.